Nikidhani tatizo kubwa ilikuwa ni uchovu. Watu wametoka kwenye safari ya Algeria. Jana tumefika saa 9 usiku, ingia hotelini saa 10. Nikidhani ulikuwa muda mdogo sana. Nikidhani kipindi cha kwanza tulikuwa hatuna ile sharpness ya mwili, sharpness ya mind ya kufanya maamuzi mbio mbio, pia hata sharpness ya kureact wakati tuna mpira wala hatuna mpira. Na tulikuwa tunategemea kama mechi itakuwa ngumu sana kipindi cha kwanza wala dakika za mwanzo juu lakini watu wakishaanza kuingia kwenye mchezo, nikidhani pia na substitution za kuleta wachezaji wenye wana experience wanaweza wakadeal na space ndogo ndogo zenye tulikuwa tunapata, ikatupatia kusawazisha. Ni juu ni watu wenye hawajacheza, ni kusema kama wengine wamecheza wakasafiri. Sasa tulikuwa tunataka tutie wale watu wenye wangali na nguvu hawajatumika sana, na pia tunajua kama mwisho tunaweza tukaongeza nguvu na wengine. Matarajio mimi naweza kukuhakikishia kama mechi ya kufuata itakuwa very different na hii mechi. Tutakuwa tumepata muda wa kupumzika, tutakuwa tupata muda wa kufanya mazoezi. Tokea Jumamosi tumecheza kule Algeria, hatujafanya mazoezi mpaka tumecheza mechi ya leo, na naamini kama performance ya yetu mechi ya kufuata mtaona kama itakuwa very different.